Hakika tulijulishwa kupitia taarifa ya habari ya Radio Tanzania Dar es Salaam saa 2 usiku kuwa mwaka 1990 wanafunzi 2000 na ushio wamefaulu kidato cha kwanza na kujiunga na shule kadhaa za sekondari mkoani Dar es Salaam.
I've been holding hands with you at Jabulani. Jabulani. The people
Nilimjulisha rafiki yangu aliyekuwa akisoma shule ya msingi Sokoine Mtoni wilayani Temeke anayefahamika kama Fred Mwambene juu ya kutolewa kwa matokeo hayo, na tulifunga safari hadi shule ya Uhuru Mchanganyiko kutazama kama majina yetu yalikuwapo katika kitabu hicho. Kwa kuwa tulikuwa tunatokea Mbagala, tulifika shule ya Uhuru Mchanganyiko na kukutana na wanafunzi wengi wakitazama majina yao katika kitabu hicho. Kila mmoja alikaa foleni, na tulipofika katika kitabu tuliangalia majina yetu katika kila shule ya sekondari za Dar es Salaam, na mimi na rafiki yangu Mwambene kutambua kuwa tumepangiwa Tambaza Sekondari.
Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Muda huo huo tulifunga safari hadi Tambaza Sekondari na kuchukua fomu zetu za kujiunga. Tulitembea kwa mguu kutoka shule ya msingi ya Uhuru Mchanganyiko hadi Muhimbili na kufika hapo Tambaza Sekondari, kila mmoja alipatiwa fomu yake ya kujiunga na shule hiyo ambapo ilikuwa na jina la kila mwanafunzi.
Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. We have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we
Shule hii ilikuwa katika mazingira ya utulivu sana, jirani na barabara ya Umoja wa Mataifa ambayo ilikuwa ikipita magari ya kibalozi tu na magari machache machache, lakini yakiwa na kasi kubwa, na hakukuwa na chai maharage au daladala zozote hata moja zilizokuwa zikipita jirani na shule hii. Daladala zote zilikuwa zinaishia nje ya gate hospitali ya taifa ya Muhimbili tu. Na Mwanakwetu nilibaini kuwa barabara ya Umoja wa Mataifa ni njia pekee ambayo daladala zilikuwa zinatembea umbali mfupi sana usiozidi kilomita 1. Nadhani hiyo ni barabara pekee nchini Tanzania iliyokuwa na sifa hiyo, ambayo mpaka kesho bado ina sifa hiyo.
and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Daladala na chai maharage hizo wakati huo umbali zilizokuwa zikitembea katika barabara hii ya Umoja wa Mataifa hadi kuingia mbele ya shule ya Azania tu, jirani na ofisi ya mabasi ya Superstar, kupitia jirani na posta ya Muhimbili na chuo kikuu cha tiba Muhimbili na kufika hospitali ya taifa Muhimbili. Hali hiyo ilikuwa tofauti na kule shule ya msingi Mnazi Mmoja iliyozungukwa na fujo na makelele ya magari, shule ya msingi Mbagala na shule ya msingi Mtoni Kijichi ambapo kulikuwa na milio ya ndege tu. Huku Mtoni Kijichi, Mwanakwetu anakumbuka hakukuwa na magari kabisa yoyote yanayokwenda huko, labda kwa nadra sana sana kwenye msimu wa maembe ambapo magari hayo yalikwenda kubeba embe dodo au mkaa ulikuwa ukichomwa na Wazaramo, Wandengereko na Wamakonde Maraba waliokuwa wakazi wa asili wa Mtoni Kijichi, ambao hawa ni nduguze Kitwana Kondo ambaye alikuwa meya wa jiji la Dar es Salaam, pia aliwahi kuwa mbunge jimbo la Kigamboni. Maelekezo ya shule hii ya Tambaza katika fomu ya kujiunga yalitutaka kushona shati jeupe la mikono mifupi, kaptula ya kitambaa cha polista ya kijivu, viatu vyeusi, soksi nyeusi, huku mwanafunzi akitakiwa kulipa ada ya shilingi 2000 ambapo shilingi 1000 kwa muhula mmoja. Kweli niliandaliwa vifaa hivyo na shangazi yangu anayefahamika kama Onesta Makwega, ambaye alikuwa mkaguzi wa shule za msingi katika wilaya ya Ilala wakati huo. Mwanakwetu anakumbuka kuwa alipatiwa na shangazi yake huyo viatu vya mkuki moyoni ambavyo vilikuwa na manyoya manyoya mengi, huku kukiwa na eneo dogo la kupiga kiwi pale unapofunga kamba tu za viatu hivyo vyeusi. Viatu hivyo vilikuwa vitumii kiwi nyingi na vilipunguza gharama sana ya kupiga kiwi kwa mafundi viatu wa Kichaga ambao wakati huo walikuwa wapiga kiwi maarufu sana mkoani Dar es Salaam. Kidato cha kwanza tulifungua shule hii wiki moja kabla ya madarasa ya juu. Kweli tulifika shuleni hapo mapema baada ya kupanda mabasi kadhaa kutokea Mbagala, ambapo kutokea Mbagala mpaka Temeke, Temeke mpaka shule ya Uhuru na shule ya Uhuru hadi Muhimbili getini. Tulishuka na kuambambana barabara ya Malik hadi tukakutana na mtaa wa Mindu. Makutano ya barabara ya Malik na mtaa wa Mindu, kwa mkono wa kulia kulikuwa na vibanda vya biashara kadhaa. Mwanakwetu anakumbuka kuwa kibanda kimojawapo kilikuwa na bango la jamaa mmoja ambaye alikuwa mpishi wa pilau maarufu akifahamika kama Ali Mapilau. Baadaye Mwanakwetu alibaini kuwa Ali Mapilau alikuwa ni mpishi maarufu wa pilau ambaye alishiriki katika kupika pilau mara nyingi katika mahafali ya shule ya Tambaza Sekondari. Tulitembea kidogo kidogo kando kando ya makaburi ya Tambaza na kutokea barabara ya Umoja wa Mataifa tukakata kushoto hadi Tambaza Sekondari. Tulisimama mstarini na kukaribishwa na mwalimu mkuu aliyefahamika kama Julius Mushi. Alikuwa baba mmoja mrefu, mwembamba na mweupe sana, huku akipenda kuchomekea vizuri, akiwa anapenda kuvalia mashati ya mikono mifupi. Mwalimu mkuu Julius Mushi alisema kuwa kwanza nawapongeza sana kwa kuchaguliwa kujiunga na shule ya sekondari Tambaza. Nyinyi ni miongoni mwa wanafunzi wachache wa Kitanzania waliopata nafasi ya kujiunga na shule chache za sekondari hapa nchini. Tunatarajia mkiwa hapa Tambaza mtakuwa mfano wa kuigwa na mtafanya vizuri katika masomo yenu na kuendelea mbele na mbele na mbele zaidi. Wengi wenu mmefanya vizuri katika mtihani wenu wa darasa la 7 huku mkifaulu vizuri katika somo la hisabati na masomo mengine katika fomu yenu ya TSM 9 form namba 9 kama zinavyoonyesha. Sasa mkiwa hapa tunataka tuone huo ufaulu wenu katika masomo yenu ya sekondari. Jina la Tambaza ni jina la wamuasisi waliotafuta uhuru wa nchi hii, huku wengine wakilipa maana mbalimbali kama vile tazama mbali zaidi. Aliongea mkuu huyu wa shule kwa rafuzi ya Kichaga, huku wanafunzi wote wa kidato cha kwanza tukipiga makofi kwa kwa kwa. Alipomaliza alikuja mwalimu wa taaluma wa shule hii. Alisema kuwa majina yetu tayari yameshapangwa katika makundi mawili, kundi la kwanza na kundi la pili. Kundi la kwanza watakuwa na nembo nyekundu katika mifuko ya shati lao na kundi la pili watakuwa na nembo ya kijani. Mwalimu huyo aliendelea kuongea kuwa madarasa hayo ya mikondo yatakuwa ni kama kwa herufi zifuatazo: R1, yani R1 na R2, M1, M2, N1, N2, T1, T2, Z1, Z2, U1, U2. Alituambia kila darasa litakuwa na wanafunzi 40, jumla mtakuwa wanafunzi 480. Kundi la kwanza litaingia asubuhi wiki moja na wiki inayofuata litaingia mchana. Mtapatiwa chai na kipande cha mkate kila siku mkiingia asubuhi, na kundi la pili litaingia mchana na mtapatiwa chakula cha mchana kila siku pale mnapoingia mchana. Utaratibu utakuwa wa mzunguko, asubuhi, mchana, asubuhi, mchana hadi mwaka ukiisha. Alizungumza mwalimu wa taaluma shuleni Tambaza ambaye na yeye pia alikuwa Mchaga. Siku hiyo hiyo hatukuambiwa lolote swala la kulipa ada hiyo wala malipo yoyote yale. Kumbuka shilingi 1000 ile aliyopewa Mwanakwetu na shangazi yake Onesta Makwega alihifadhi vizuri na hakulipa karo wala kudaiwa hadi anaondoka Tambaza Sekondari mwaka 1993. Tulipoingia darasani tulikutana na madawati mazuri ambayo kila dawati tuliketi wanafunzi wawili wawili na kila mmoja alipata na kukaa, huku dawati hilo liliweza kuwapa nafasi watu hata wanne. Tulipokaa tu tulitazama ubaoni na tulikaribishwa na maandishi ya kutisha ambayo yalikuwa yakitoa vitisho vizito kwa wanafunzi wote wageni. Nyinyi kidato cha kwanza ni njuka tu, ole wenu, mfute haya maandishi, tutapambana na huyo. Tukikutana na form 1 unashangashangaa, tutakupigisha simu chooni. Ubao ulichorwa picha za kutisha zenye mafuvu ya watu, michoro ya kenge, vinyonga, nge, tandu na nyoka, maneno mengi na michoro kadhaa ya kutisha ambayo ilichorwa kwa kutumia chaki za rangi mbalimbali. Kichwani Mwanakwetu ilikuja picha kuwa sasa hapo sio pahala salama, maana yake ndundi ni muda wowote ule. Tukiwa mle darasani, kilikuja kikundi cha wanafunzi ambao nadhani walikuwa kidato cha pili. Walikuwa wamevalia sare za shule hiyo wakiwa hawajachomekea, wachafu, wengine wamevalia mabuti mabuti, wengine wapo pekupeku, wengine vifua vyao vilikuwa wazi. Walikuja wakifoka. Binafsi nilijiuliza maswali mengi bila ya kupata majibu. Vijana hawa waliingia huku wakiwa wamevalia kaptura za shule hii, zinaonekana kuwa zote zimefumuliwa pindo, nyuzi zikining'inia mithili ya kitambaa kilichofumuliwa. Jamaa waliingia na ndoo yenye kinyesi cha ng'ombe, wakaijaza maji na kuikoroga huku tukiona, na kuanza kutumwagia bila huruma, tukiwa tumevalia sare zetu safi. Du, hali ilikuwa hatari, huku kila mwanafunzi wa kidato cha kwanza akitafuta njia ya kupita mlangoni kukimbia nje, nao mlango ukiwa mdogo. Ghafla waliingia darasani kundi lingine la vijana hao na kuanza vurugu kwa mbele, huku tukipigwa masingi, tukiambiwa kuwa sie ni mabishoo tu. Tambaza sio shule ya mabishoo, ni shule ya magangwe. Kwa mkono wangu wa kulia alikuwa rafiki yangu mmoja anayefahamika kama Ibrahim Liguo. Nilipangiwa naye dawati moja akiishi urafiki. Kabila lake lilikuwa kama si Mkamba basi ni Mdigo. Liguo hakuwa na mwili mkubwa, alikuwa mwembamba sana kama Mwanakwetu. Kwa hiyo tulipata misukosuko mikubwa, kama asemavyo Shaban Robert kuwa mzizimo wa baridi mara zote humpata kondoo mwenye manyoya haba.
Mwana mama, ikakobele, lisangi bengalize, lisa mwana mama, lisa mwana mama, lisangi bengalize, lize mwanango, lisangi tunalize. Lize mwana mama, lize mwanango, lize ikakobele, lisangi tunalize, lisangi bengalize, lize mwanango.
Katika madawati ya mbele alikuwapo jamaa mmoja aliyekuwa mrefu sana na ana mwili mkubwa akifahamika kama Wile John, huku akiwa mwoga sana. Pia alikuwapo mwanafunzi mwingine anayefahamika kama Atanas Luiz. Sasa yeye ni mfanyabiashara na kada maarufu sana wa Chama cha Mapinduzi. Kidato cha pili walipofika hapo walimsumbua Wile John na hakujibu mapigo. Walipofika kwa Atanas Luiz huku akiwa ameloweshwa maji, walipomgusa tu ndugu huyu alimpiga mtu mmoja kichwa akaanguka chini. Atanas Luiz alimshika jamaa mwingine ngumi hadi chini, mwingine tena chini, mwingine teke chini. Kweli mwenzetu alipoonyesha ushujaa huo, na sie tulipata nguvu na kupambana na jamaa hawa. Mwanakwetu jamaa wote wakakimbia katika darasa letu la kidato cha kwanza R1 mwaka 1991. Atanas Luiz alikuwa na mwili uliojengeka vizuri na kifua kipana, na aliwapiga vilivyo wanafunzi wale wote na kukimbia, na hawakurudi tena darasani kwetu. Kwa hiyo R1 tulikuwa magango wa Tambaza. Kutokana na tukio hilo, tukawa tunatembea kwa makundi makundi katika maisha yetu yote ya kidato cha kwanza. Tulisoma kwa amani na utulivu mkubwa. Tangu siku hiyo tukiwauliza soma na Atanas Luiz shule ya msingi, wakisema kuwa Atanas Luiz alikuwa anacheza ngumi na kumvu, hivyo aliwaweza vizuri jamaa hao wahuni wa Tambaza. Mwanakwetu anaambiwa kuwa Atanas Luiz kwa sasa yupo Mikocheni. Huyu alikuwa mtoto wa kishua tangu tukiwa shule ya sekondari. Mwanakwetu anaamini kuwa akipata nauli ya kwenda Dar es Salaam atamtafuta Atanas Luiz.
Amuulize hadi sasa anaweza kupambana na wahuni kama alivyofanya wakati huo kwa wahuni wa Tambaza mwaka 1991. Maana sasa hivi umbali kutoka alipo Mwanakwetu Mwanza hadi Dar es Salaam ni gharama kubwa. Kwa hiyo Mwanakwetu anaendelea kuitafuta nauli ya Mwanza Dar es Salaam ili amtafute rafiki yake Athanas Lins ili ampe zaidi habari za maisha yake ya sasa. Mwanakwetu upo. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.